Hapa ni mahala ambapo tunakujuza matukio mbalimbali yaliyogonga vichwa vya habari kwa siku nzima hii ya leo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Nahodha wako ni mimi Imani Henrik na tuende kazi. Afisa mkuu wa benki ya NMB Ruti Zaipuna Amerema amesema kuwa benki hiyo inapiga hatua kubwa kwa kuwa na matawi takriban 230 nchini Tanzania, lakini kuwa na mashine za ATM takribani 800 na mawakala 6,000 nchini kote. Bupe Mwakyusa anatujuza.
Ni katika uzinduzi wa wiki ya huduma kwa wateja iliyoratibiwa na benki ya NMB ambayo yamefanyika katika ukumbi wa Mlimani City. Kupitia uzinduzi huo, mkuu wa fedha wa benki hiyo ametoa ufafanuzi zaidi.
Sasa kauli mbiu yetu sisi NMB mwaka huu kwa ajili ya kusherekea hii wiki ya huduma kwa wateja ni wiki ya huduma kwa wateja, ubora uko hapa. Lakini pia kama ndugu Badru alivyosema, duniani kote kauli mbiu ni the magic of service. Ndugu mgeni rasmi, benki ya NMB kwa kumjali mteja imefanya maboresho mbalimbali kwenye huduma zake ili kuhakikisha tunaendelea kufikia dhana ya kuhakikisha kwamba jamii yote inashirikishwa katika mfumo rasmi wa kibenki na hivyo kuendelea kuchangia katika kuhakikisha kwamba tunajenga uchumi wa nchi yetu.
Benki ya NMB imeelezwa kuwa na zaidi ya wateja milioni 3.5.
Benki ya NMB ina takribani matawi 230 ambayo yapo katika kila wilaya nchi nzima, Tanzania nzima. Lakini pia kwa kuangalia mahitaji ya wateja wetu, tumeongeza muda wa kufanya kazi katika baadhi ya matawi yetu. Mfano, tawi letu la NMB Kariakoo, mtaa wa Kongo. Hilo ni tawi ambalo lina wateja wengi sana na ukweli wamekuwa wakihitaji huduma kwa muda mrefu sana. Lakini pia hata hili tawi letu la NMB hapa Mlimani City, na kuna business center moja ambayo iko Kahama. Katika haya matawi ambayo nimeyataja, kuanzia mwezi huu yatakuwa yanafungwa mpaka saa 1 jioni.
Katika hafla hiyo, mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam, Sophia Liana, amekuwa ni mgeni maalum.
Nashukuru sana kwa ajili pia ya taarifa hii ambayo mmesoma juu ya idadi ya matawi, huduma, wateja wangapi wanapata huduma, lakini nadhani pia hukusema jinsi ambavyo huduma zingine ambazo mnazitoa. NMB mnatoa huduma nyingi zaidi. NMB imekuwa ikipata mabadiliko, lakini kwa kusonga mbele. Tumesikia historia hapa lakini tunafahamu zaidi pia hata huduma kwa wateja imekuwa ikiboreka. Kwa miaka ya nyuma kulikuwa na wahudumu wa NMB walikuwa wakiona, mfano wahudumu wengi, si unakuta wengi hawa customer care na nani, unakuta wengi ni wanawake, na pale mapokezi wanakuwa wanawake, lakini wakija wateja wa kike unakuta wanawashiti kinamna fulani hivi. Lakini sasa hivi mimi ni mteja wa NMB, kwa hiyo nimekuwa nikienda saa nyingine hata wengine hawanijui, matawi naingia mengi tu, kwa hiyo naingia tu ili kuona, na nimekuwa nikishuhudia kwamba kweli wanajitahidi kupokea wateja wote vizuri.
Jamii ina wajibu wa kutumia huduma za kibenki katika kuwekeza, kwani kuna usalama zaidi. Bupe Mwakyusa, Mlimani TV, elimu kwanza.
Ni taarifa yake Bupe Mwakyusa hiyo. Na tukiangazia taarifa nyingine, tunaambiwa kuwa katika kuhakikisha mwanamke anatambua nafasi yake katika jamii na anapambana vyema na changamoto zinazomkabili, taasisi isiyo ya kiserikali ya Nyumba ni Mwanamke kupitia kampeni yake ya mtaa kwa mtaa imeamua kupitia vikundi mbalimbali vya wanawake vikiwemo vikundi vya kikoba kutoa elimu kwa wanawake kuhusiana na kupambana na changamoto zinazowakabili katika jamii. Mapema hii leo nimezungumza na Violet Konyani ambaye ni mkurugenzi wa taasisi hiyo na alikuwa na haya ya kusema. Karibu sana Violet katika Dunia Duara. Labda taasisi yako iliona changamoto gani zinazompata mwanamke mpaka mkaamua kuanza kutoa elimu?
Changamoto ziko nyingi. Tuliona mwanamke anaonekana ni mtu wa kukaa tu nyumbani, hawezi kujishughulisha na vitu vingine. Mwanamke na yeye mwenyewe ameshakuwa ameshabweteka, anajua lazima atategemea kitu fulani aweze kufanikiwa. Kwa hiyo Tuliziona hizo changamoto, tukaona bora tutoe elimu ili waweze kutokana na hizo changamoto, wajue kwamba nao wana nafasi katika jamii na wana mchango pia.
Labda elimu ambayo sasa mmeanza kuitoa, mnatumia mifumo gani katika kuwafikia wanawake?
Tunawatembelea kwenye vikundi vyao, tunaandaa mikutano, tunawakaribisha, wanakuja kutusikiliza.
Una wito gani kwa wanawake hasa katika masuala ya kujikomboa wao wenyewe kiuchumi, kijamii na mambo mengine?
Waache tu kuwa na fikra potofu kwamba wao hawawezi. Zile dhana za kusema kwamba mwanamke labda akiolewa ndo amefanikiwa, au lazima asaidiwe na mtu mwingine aweze kufanikiwa, ziwatoke kichwani mwao. Wajue tu kwamba na wenyewe wana uwezo wa kufanya kazi, wana uwezo wa kumiliki uchumi, wana uwezo wa kuwa viongozi wakubwa, wajiamini.
Watanzania wamepongeza juhudi za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kwa kuhimiza utendaji kazi kwa bidii pamoja na uadilifu na kulipa kodi hadi kupelekea maendeleo ikiwemo ukusanyaji wa kodi wa TRA. Messi Mkomola anaarifu zaidi.
Tangu kuingia madarakani kwa Rais wa awamu ya tano John Pombe Magufuli, ameelezwa kufanya mengi ambayo yamekuwa na manufaa kwa kuboresha miundombinu na mengine yahusuyo maendeleo. Mlimani TV imepata fursa ya kupata mahojiano na mchambuzi au mtaalamu wa masuala ya uchumi ambaye ni Wakili Hamza Jabir, ambapo yeye amesema yote hayo yanawezeshwa na ulipaji mzuri wa kodi.
Ulivyouliza kuhusu TRA kuvunja rekodi swala zima la ukusanyaji wa kodi mwaka huu. Mimi kwa upande wangu kama mdau nimeangalia vitu vingi, nikaja kugundua kwamba kwa hali ya kawaida ya nchi ya Tanzania ni kwamba watu sasa wamepata elimu, manufaa wanayafahamu, ni jinsi gani kodi inaweza ikasaidia kwa maendeleo ya taifa. Unajua elimu ni kitu muhimu sana kwa Mtanzania. Elimu ni kitu muhimu kwa mtu yeyote. Kabla ya hapo watu wengi walikuwa hawajapata elimu, ndio maana unakuta watu wengi walikuwa wana escape au walikuwa wanakimbia kulipa kodi. Lakini kwa upande mwingine mtakuja kugundua tu rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, yeye kila siku ukiangalia kila jambo ambalo analifanya anasisitiza kwa namna moja au nyingine wananchi wawe na moyo wa kulipa kodi, voluntary hati ya kulipa kodi kwa wananchi, kwa sababu akijaribu kushajiisha wananchi wake ni kwamba kodi ndiyo chachu ya maendeleo. Nchi yoyote ambayo haikusanyi kodi haiwezi kufanya maendeleo kwa wananchi wake. Mnaangalia mifano nchi zingine duniani, watu wanasema kuna service nzuri zinatolewa, ni kwa sababu ya kodi unakusanya vizuri.
Lakini pia ameongeza kwa kusema utendaji kazi kwa sasa umekuwa ni wa kiuadilifu zaidi.
Lakini kwa nchi yetu ya Tanzania sasa hizi ukiangalia sheria nao zimekuwa kali sana. Wale watu ambao wanafanya tax evasion, watu ambao wanakimbia wakwepa kodi, wakikamatwa, nafikiri mmeangalia mwaka huu January, miaka yani mwaka huu tu miezi ya kwanza kwanza, wafanyabiashara wengi sana wamepata shida TRA. Kama mtakumbuka, mtakuja kuangalia historia mpaka walitoa, kulikuwa na kikosi maalum, task force inapita duka tu duka, nyumba tu nyumba, kuweza kuhakikisha na kuangalia kwamba kuna nini tatizo watu hawawezi kulipa kodi. Na wale watu ambao walikamatwa kwenye record zao, mambo ya auditing zao hazijakaa vizuri, hazija balance, walikuwa wanachukuliwa hatua za kisheria, na wengi, kuna watu mpaka sasa hizi wamefilisika by the way. Kufilisika kwao sio kwamba kwa ajili ya serikali, no, kwa sababu ya data zao, record zao zilikuwa hazijakaa vizuri, lakini walikuwa na madeni mengi TRA. Sasa wanapaswa kulipa madeni ambayo wanatakiwa kulipa. Wanapolipa madeni yale ambao waliyaweka kwa muda mrefu, automatically watu hawa wamekimbia kwenye biashara, lakini sio mazingira yenyewe. Lakini ukusanyaji wa kodi sasa mtakuja kuangalia kwamba issue ya electronic fiscal machine, ile device ambayo ni EFD receipt, ukiprint out, watu wengi nafikiri elimu imetolewa, watu wa media wamesaidia sana wananchi waweze kila wanavyonunua wapate receipt. Ni kauli mbiu ambayo tunayo sasa hizi. Sasa kwenye swala hili unajua kugundua kwamba watu wengi wananunua bidhaa, wanapata receipt. Unapopata receipt yako ile imekuwa connected na TRA, then asilimia 18 inaingia TRA. Ndio maana unaona mambo yamekuwa mazuri namna hiyo.
Ulipaji wa kodi kwa uadilifu ndiyo chachu ya maendeleo ya taifa. Messi Nkomola, Mlimani TV, elimu kwanza.
Shukrani sana Messi Mkomola. Na sasa hatua zetu zielekee mkoani Pwani. Huko tunaambiwa kuwa wakati wa Tanzania wakijiandaa na uchaguzi wa serikali za mitaa unaotarajiwa kufanyika mwezi Novemba mwaka huu. Sasa vitongoji 6 katika halmashauri ya Bagamoyo mkoani Pwani Havitashiriki katika chaguzi hizo kufuatia wakazi wa maeneo hayo kuondolewa katika orodha ya vitongoji na badala yake kutakiwa kushiriki chaguzi hizo maeneo jirani. Sofia Maraki alifika mkoani humo na hii hapa ni taarifa yake.
Hayo yamesemwa na msimamizi wa uchaguzi halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo Malbod Kapinga wakati akizungumza na kituo hiki namna walivyojipanga kuhakikisha wananchi wa maeneo washiriki na kutumia haki yao ya msingi kwa kuwachagua viongozi watakaowasimamia katika masuala mbalimbali ya maendeleo ngazi ya vijiji, vitongoji na mitaa kama anavyoelezea.
Maeneo yale tayari walishapewa fidia. Kama unavyojua kata ya Zinga ni eneo la EPZA la uwekezaji na wameshalipwa fidia. Na upande wa kata ya Makurunge ni kwamba ile ni eneo la serikali ambalo pamoja na mengine, lakini amepewa mwekezaji kama vile ekari zile 10,000. Kwa hiyo maeneo hayo tayari fidia wameshalipwa na wanatakiwa waondoke, na kama bado wapo basi watapigia maeneo ya vitongoji vilivyo jirani nao. Kwa maeneo yako 6 wameshalipwa fidia na hayatahusishwa, yani hayapo kwenye ile GN ambayo imetoa.
Awali mkuu wa wilaya ya Bagamoyo Zainabu Kawawa katika kikao cha madiwani amewaomba madiwani hao wa halmashauri kuepuka kupanga safu ambazo hazitakubalika katika maeneo yao, huku akisisitiza ushirikiano na kuwa na uchaguzi wa amani katika maeneo yao.
Na kuna vitongoji ambavyo vimefutwa na Tume ya Uchaguzi, kwa sababu mchakato wa kufuta hivyo vitongoji, ninaamini na nyinyi wenyewe mlikuwa mnafahamu kinachoendelea. Tusije tukakosea tukaanza kupingana pingana na serikali kwa maamuzi ambayo imeyafanya, kwa sababu tu wananchi wananung'unikia vitongoji vyao kufutwa. Maana wameshaanza kufika ofisini kwangu pale, kwa nini kitongoji cha Pange kimefutwa? Sasa niwaombe sana msije mkajiingiza kwenye ushabiki wa aina hiyo.
Pia Kapinga ameongeza kuwa wataendelea kufuata taratibu ikiwa ni pamoja na kuwashirikisha wadau mbalimbali ili kupewa utaratibu wa uchaguzi huo na kuelezea gharama za uchaguzi katika halmashauri hiyo, huku diwani viti maalum Elizabeth Shija akielezea ushiriki wa wanawake katika kugombea nafasi mbalimbali za uongozi.
Tutatoa elimu hiyo katika maeneo yote ambayo yapo vitongoji 167, vijiji 8 na maeneo ya kupigia kura, yani kwenye vituo. Kwa upande wa bajeti tunatarajia tutumie milioni 163 kutoka serikali kuu ambayo ndio tumepewa huo ukomo, lakini vile vile halmashauri itachangia milioni 54. Kwa upande wa serikali kuu tayari imeshawasilisha milioni 119 kwa ajili ya maandalizi ya awali, na vile vile halmashauri imeshachangia milioni 27, na so far vifaa vimeshaanza kuandaliwa.
Kuhusu swala la serikali za mitaa, sisi kama madiwani viti maalum tumeshapita kuhamasisha jimbo la Bagamoyo wote, kuhamasisha wanawake kwanza wajitokeze kuchukua fomu na kugombea nafasi mbalimbali za uongozi kuanzia kwenye vitongoji hadi serikali za mitaa. Pia kwa sasa hivi jimbo la kule kwa ng'ambo ile ya mto tumeshamaliza. Sasa hivi tumebakisha kata 9 na kata 9 kesho tunaenda. Tunahamasisha daftari la wakazi, uchukuaji wa fomu kwa viongozi hususan wanawake, kwa sababu sisi wanawake tunataka 50%. Bila wanawake kujitokeza kuchukua hizi nafasi, unafikiria 50% wanawake tutazipata?
Vitongoji 6 vilivyofutwa katika halmashauri hiyo ya Bagamoyo ni Pange, Mbegani, Kasiki, Kikonga ambavyo vipo katika kata ya Zinga na kitongoji cha Razaba kipo katika kata ya Makurunge. Nikiripoti kutoka wilayani Bagamoyo mkoa wa Pwani, mimi ni Sofia Malaki, Mlimani TV, elimu kwanza.
Naam, hayo ndio yaliyojiri mkoani Pwani. Sasa tumezoea kuadhimisha siku ya kumbukizi ya kifo cha baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kitaifa kila ifikapo tarehe ya 14 ya mwezi wa 10. Kwa namna ya pekee, mjukuu wa baba wa taifa Sofia Magori amesema kuwa wao kama familia huadhimisha siku hiyo kila mwaka ikiwa ni sehemu tu ya kutambua mchango na juhudi nyingi alizofanya baba wa taifa.
Sofia ameeleza hayo alipofanya mahojiano na Mlimani TV.
Baba wa Taifa alikuwa ni mwenye ametoa mchango mkubwa sana, kwa maana kwamba katika hizi nchi kama Angola, Southern countries, katika kulifanya kugombania uhuru. Kwa kamati hii ambayo tunashirikiana na wote watakao kuweko pale uwanjani, tutalifanya hili swala kikamilifu, lakini tunaomba taasisi zozote, makampuni ambao mnaona kwamba mko tayari kuja kushirikiana na sisi pale, njoeni tulibebe. Ikitokea kwamba jambo lolote likienda vibaya, itakuwa ni aibu yetu sisi wa Tanzania. Ni miaka 20, nchi za jirani wanatuangalia, dunia nzima inatuangalia. Sasa Mwalimu ameshatuacha miaka 20, sisi tunafanya nini kama Watanzania? Sio swala la Sofia Nyerere wala sio swala la kifamilia, ni swala la sisi Watanzania tubebe majukumu. Ndio maana kauli mbiu inasema kwamba tujitambue.
Mtazamaji, tukiwa tunaelekea siku hiyo ambayo ni tarehe ya 14, mijadala mbalimbali imekuwa ikiendelea katika vyombo vya habari, lakini katika maeneo mbalimbali, kila mmoja akimkumbuka baba wa taifa kwa namna yake. Wananchi wamesema kuwa Wizara ya Afya ina wajibu wa kutoa elimu kwa umma juu ya masuala ya magonjwa mbalimbali ambayo hayapewi kipaumbele katika jamii. Salma Omari anatujuza.
Afya inaelezwa kuwa ni jambo muhimu katika maisha ya binadamu. Mwili wa binadamu unapokuwa dhaifu, shughuli nyingi huzorota na taifa hupoteza nguvu kazi. Katika jamii kumekuwa na minong'ono mbalimbali juu ya magonjwa yanayotiliwa mkazo na ambayo hayatiliwi mkazo, japo yote yanaweza kuleta madhara kwa binadamu. Je, wananchi wanaeleza nini?
Magonjwa yasiyopewa kipaumbele hapa nchini yapo na ni mengi sana. Ni mengi kwa sababu pia ni magonjwa ambayo yamekuwa yakigharimu maisha ya watu kutokana na uelewa mdogo ambao wananchi wa kawaida wanao. Wananchi wana uelewa mdogo sana kuhusu magonjwa ambayo hayapewi kipaumbele na yanachukua maisha sana ya watu wengi kwa kawaida, kusema kweli. Na uweze kuyataja magonjwa hayo kama vile magonjwa ya kisukari, magonjwa ya pressure, lakini pia kuna magonjwa ya moyo. Ni magonjwa ambayo kwa kweli hayapewi kipaumbele kwa sababu huenda ikawa namna yanavyoingia katika mwili wa mwanadamu na kumuathiri, yanaingia pasipo kusababishwa na mtu mwingine, kama ambavyo tunayafahamu yale yanayosababishwa na mtu kwa mtu kama vile HIV AIDS.
Kuhusiana na magonjwa ambayo hayapewi kipaumbele, yapo magonjwa mengi ambayo ukiangalia kwenye msisitizo hayapo na watu wanayachukulia kama ni serious, wanafikiria kwamba ni magonjwa fulani ambayo yanaweza yakawahusu watu wa rika fulani. Lakini ukiangalia magonjwa hayo, kwa mfano sukari, kwa mfano kansa, kwa mfano udumavu, hata udumavu ni magonjwa pia. Kuna matende, magonjwa mengine ambayo hayapewi kipaumbele yanatokana na lifestyle, kwamba mtu unaishije, unakulaje. Ulaji wetu umekuwa source ya hayo matatizo, ya hayo maradhi ambayo yanatupata sisi, ambayo ukiangalia kwa namna kubwa sana hayapewi kipaumbele. Magonjwa yanapopewa msisitizo ndio hayo unakuta matibabu yake hata ni rahisi na mepesi, lakini hayo ambayo hayapewi kipaumbele, ukiangalia hata matibabu yake gharama yake inakuwa ni kubwa kuliko haya magonjwa ambayo yanapewa kipaumbele.
Kuna magonjwa mengine ambayo ni hayapewi kipaumbele, lakini yanakuja kwa sababu ya hali ya lifestyle ya mtu. Kama tunavyosema, kwa mfano mkoa wa Dar es Salaam ni mkoa ambao tuko congested, mfumo wetu wa maisha tunayoishi haitupi mazingira ya kufanya mazoezi, haitupi hata mazingira ya kufuatilia wakati mwingine media kwa ukaribu, kuweza kujua ni nini kinaendelea na niweze kujikinga na kujilinda kwa staili gani. Kwa wito wangu kwanza ni kwa wananchi wa Tanzania wenzangu, kwanza tuwe na tendency ya kupima afya zetu. Wito kwa serikali kupitia department husika wangeweka utaratibu wa kutoa hata elimu. Sasa hivi dunia ni ya kidigitali, hatuna haja labda kuweka budget kwamba lazima tuende Dodoma, lazima tuende Morogoro, labda tuende Singida kutoa elimu fulani. Kuna elimu kupitia njia ya mitandao. Sasa hivi almost kwenye Watanzania 10, vijana wanne au Watanzania wanne au watano wana hizi simu za smartphone ambazo wangetusaidia kufanya labda e-education, electronic education.
Afya ni nyanja muhimu katika maisha ya binadamu, hivyo haina budi kufuata kanuni na taratibu mbalimbali zinazohusu afya ili kufikia uchumi wa kati na maendeleo ya viwanda ambayo ndio adhma katika nyakati za sasa. Salma Omari, Mlimani TV, Elimu Kwanza.
Mtazamaji, tuangazie anga la kimataifa ambapo waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amekataa tuhuma zote zinazomkabili ikiwemo vitendo vya rushwa. Sasa Ibrahim Boniface ameangazia taarifa hii na nyingine kimataifa.
Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu, ambaye anakabiliwa na mashinikizo ya kisheria na kisiasa, Jumatano hii amekana madai hayo dhidi yake wakati wa mikutano ya kabla ya mashtaka katika kesi tatu tofauti za ufisadi kuanza kusikilizwa. Netanyahu bado anashikilia kuwa hana hatia na akasema katika kusikilizwa kwa kesi hizo atazungumza kila ambacho jamii inataka kujua, lakini swala la kushtakiwa itakuwa ngumu kwake, pamoja na kujadili mpango wa kugawana madaraka uliofanywa baada ya uchaguzi mdogo mwezi uliopita.
Baada ya miaka 3 ya sintofahamu ya kinachoendelea ndani ya serikali, sasa ni muda wa umma kujua kila kitu kwa upande wangu na hata serikali bila kuficha wala kupotosha.
Without censorship and distortion.
Na huko Saudi Arabia imekuwa mwaka mmoja tangu mwandishi wa habari Jamal Khashoggi aingie kwenye ubalozi wa Saudi Arabia huko Istanbul kwa ajili ya kupata hati za ndoa yake, na tangu siku hiyo hajaonekana kutoka katika jengo hilo. Uchunguzi wa maafisa wa usalama wa Uturuki inaonyesha kwamba Khashoggi aliuawa na kutenguliwa na kikosi cha majasusi cha Saudi Arabia, japokuwa mwili wake haujapatikana. Mkuu wa taji wa Saudia Mohammed bin Salman anasema atachukua jukumu hilo, lakini anakataa kutohusika na kuagiza mauaji hayo. Japokuwa mchumba wa Khashoggi Hatice Cengiz anadai majibu kutoka kwa Riyadh na mkuu wa taji la Saudia na amemtuhumu kuhusika na tukio hilo.
Haileti maana kwa kilichotangazwa kuanzia mwezi Oktoba mpaka leo. Kwangu mimi inaonekana kama kuna kitu kimefanyika kudhoofisha miamko ya watu. Pili, kama hiyo sio kesi na kama Mohammed bin Salman hakuagiza mauaji hayo, hivyo tuna haki ya kuuliza kwa nini Jamali auawe na kwa nini umma haujahabarishwa mpaka sasa?
Mimi ni Ibrahim Boniface, Mlimani TV, elimu kwanza.
Mtazamaji, baada ya kuangazia taarifa hizo za kimataifa na Ibrahim Boniface, tupate mapumziko mafupi na baada ya dakika moja tutarejea hapa tukiangazia viwanjani. Hii ni Dunia Duara, nami ni Imani Henrik. Shukrani sana kwa kumakinika nasi tangu hapo awali mpaka sasa. Tumerejea kutoka mapumziko mafupi. Hii ni Dunia Duara, nami ni Imani Henrik, na sasa tunaangazia michezoni. Utajisikiaje ikiwa wewe ni mfanyabiashara wa biashara ndogo ndogo, umepata bahati ya kunyakua kiasi cha mamilioni ya pesa pasi kutegemea kupitia tu michezo ya kubashiri? Sasa zali hili bwana limemkuta Scholastica mwenye umri wa miaka 29. Yeye ni mfanyabiashara wa mihogo, ni mwanamke huyu, amejishindia kitita cha milioni 260 kutoka kampuni ya kubashiri matokeo ya michezo mbalimbali ya SportPesa. Akley Mkumbata amekutana na mwanamke huyo.
Ni kelele, shangwe na vifijo kwa majirani wa Scholastica Ngwaluleson, mama watoto wawili na mme, mkazi wa Chamazi, mwenye umri wa miaka 29, dada anayejihusisha na biashara ya mihogo. Hatimaye biashara ya mihogo imeweza kubadili maisha yake na sasa hivi amekuwa ni milionea mara baada ya kushinda zaidi ya milioni 260 kutoka kampuni ya kubashiri matokeo michezoni SportPesa. Scholastica na kakake Edgar waliweza kushirikiana kubashiri na SportPesa na hatimaye maisha yameweza kubadilika. Mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya SportPesa Tarimba Abbas anafafanua zaidi juu ya ushindi huo.
Kina dada alikuja na kaka yake kwanza, tukajithibitishia kwamba kweli yeye ndiyo Scholastica. Tukaiona na simu yake na namba zake alizozitumia kwenye system zetu, tukalinganisha na za kwake. Akapasi ile interview yetu. Na baada ya hapo, bahati mbaya sana hakuwa na akaunti ya benki, na sisi hatuwezi tukalipa cash. Hivyo tulichofanya jana tukafanya taratibu ya kumpeleka kwenye benki kwa ajili ya kwenda kufunguliwa account, na hivi ninavyosema leo hii, Mungu akijalia, mambo yake, yani fedha zake tutazihamisha katika akaunti yake. Labda kikubwa ambacho tunaweza tukakisema kwa Watanzania wengine ni kwamba haya mambo ya michezo ambayo mingi sana inakuwepo Tanzania, Sisi SportPesa tunaweza tukasimama na tukajinasibu kwamba michezo yetu ambayo tunaiendesha kwa uwazi kabisa. System zetu ni za kimataifa na hata choice ya mechi ambazo tunaziweka ni zile ambazo si ngumu katika kubashiri. Na wapenda mpira manake wanafaidika zaidi.
Lakini mshindi Scholastica na amezungumzia mara baada ya kupata taarifa ya kwa mshindi hali ilikuwaje.
Yangu ndo aliniambia kwamba tucheze hiyo nani SportPesa, nikawa siamini, lakini alivyoniambia baadaye nikawa namtumia hela kakaangu akawa anacheza, namtumia hela kakaangu anacheza. Hii ya mwisho tulicheza mikeka mitatu, tukatoa shilingi 6,000, tukacheza miwili, huu watatu ndo tumeshinda.
Je, Edgar kaka yake ni analipi juu ya ushindi huo?
Mara nyingi nikatokea kumshawishi dada yangu kwamba anaweza akacheza SportPesa na akashinda. Hivyo akawa anatumia kuweka pesa kwenye laini yake ya Tigo Pesa, tunatoa mkeka kama ipasavyo. Tumetoa mikeka sio chini ya hata 20 au 30, lakini hii ya safari hii tumetoa mikeka mitatu, tukafanikiwa kupata mkeka mmoja kati ya hiyo mitatu.
Waswahili wanasema leo si kama jana ama kesho. Ina maana kwamba Scholastica mfanyabiashara mihogo alikuwa akiendelea kufanya biashara, lakini bado akawa anacheza na SportPesa akiamini kwamba ipo siku moja nami Mungu ataniona. Hakika Scholastica ninapozungumza leo hii anakuwa ni milionea mara baada ya ushindi kutoka SportPesa, ambapo maisha yake yataenda kubadilika na kuwa kama ambavyo wanavyoishi matajiri wengine. Akrim Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.
Hakika sekunde moja inaweza kutosha kabisa kubadili maisha yako ya milele. Lakini tunaambiwa pia katika kuchangamkia fursa ya Faidika na Jero katika draw ya pili, vijana takribani 7 kutoka mikoa mbalimbali nchini Tanzania wameweza kujishindia simu janja, kimombo wanaita smartphone, na kuingia katika ulimwengu wa kidigitali. Na hiyo ni kutoka kampuni ya kubashiri matokeo pia ya SportPesa, lakini pia na mtandao wa simu za mkononi wa Tigo. Akram Kumbata anatujuza tena.
Draw ya leo tumefanya washindi 7, ambapo tumepata washindi kutoka mikoa mbalimbali ikiwemo na Dar es Salaam tumepata washindi watatu, mkoa wa Pwani tumepata washindi wawili, Tanga tumepata mshindi mmoja na Morogoro sehemu inaitwa Turiani tumepata mshindi mmoja. Ningependa kuwapongeza sana washindi wetu ambao 7 kwa wiki ya leo. Kwa hiyo jumla tukijumlisha wiki iliyopita na wiki hii tumepata jumla ya washindi 12 kuelekea mwisho wa promotion yetu. Promotion hii inahusiana na watumiaji wa mtandao wa Tigo kwa huduma ya Tigo Pesa, kwamba ukiweka pesa kwa kupitia Tigo, nikimaanisha ukiweka pesa kwenye akaunti yako ya SportPesa, moja kwa moja unaingia kwenye draw baada ya kuweka ubashiri wako. Haijalishi kwamba ubashiri wako umepatia ama umekosea, lakini moja kwa moja unapata nafasi ya kuingia kwenye draw itakayokupelekea wewe kushinda smartphone kila siku na mwisho wa siku kujishindia zawadi nono ambayo ni gari aina ya Renault Kwid.
Naitwa Ikunda Ngowi natokea Tigo. Na kama alivyozungumza Sabrina mwanzoni kwamba leo tuko kwenye draw ya pili ya washindi wetu wa smartphone ambao ni ushirika kati ya SportPesa pamoja na Tigo. Na kwa maelezo ya mwanzo ni kwamba unavyobashiri kupitia SportPesa na ukiwa ni mteja wa Tigo, moja kwa moja unaingia kwenye draw. Watu wanajiuliza labda nawezaje kubashiri na bado tena nikashinda simu. Kwa namna nyingine ni kuelezea kwamba una nafasi ya kushinda zawadi zaidi ya moja. Zawadi ya simu iko pale pale, lakini kule unakobashiri bado kuko pale pale. Kwa hiyo unaweza ukashinda beti yako na pia unaweza ukajishindia smartphone na unaweza pia kujishindia gari.
Hakika ni kuchangamkia fursa na nguvu ya Jero. Kama tunavyoona vijana 7 wametoka katika ulimwengu wa analojia na wameingia digitali kwa nguvu ya Jero tu. Na sasa tunaangazia anga la michezo kimataifa. Huko tunaambiwa kuwa kocha wa Tottenham Hotspur ameomba radhi kwa mashabiki wa timu hiyo kufuatia kipigo cha mabao 7 2 dhidi ya timu ya Bayern Munich. Claudius Mkongwa anaangazia taarifa hii na nyingine kimataifa kwa upande wa michezo.
Kocha wa timu ya Tottenham Hotspur Mauricio Pochettino ameomba radhi kwa mashabiki wa timu hiyo kufuatia kipigo cha mabao 7-2 walichokipata wakiwa nyumbani kutoka kwa Bayern Munich katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Ulaya. Kwa upande wake, beki wa timu hiyo Jan Vertonghen amesema ni aibu na wameumia sana kutokana na kipigo hicho katika uwanja wa nyumbani, ila kama timu hawana budi kuwa kitu kimoja. Na michuano hiyo itaendelea kutimua vumbi hii leo ambapo KRC Genk ya Mbwana Ali Samatta itakuwa nyumbani kuwakabili Napoli, ikiwa katika mchezo wake wa kwanza walipoteza kwa mabao 6-2 kutoka kwa RB Salzburg. Na michezo mingine ya hii leo ni FC Barcelona dhidi ya Inter Milan, Slavia Prague dhidi ya Borussia Dortmund, Lille na Chelsea, Liverpool na RB Salzburg na RB Leipzig dhidi ya Lyon. Valencia wao watakipiga dhidi ya Ajax Amsterdam na Zenit St Petersburg dhidi ya Benfica. Kocha wa klabu ya soka ya Liverpool Jurgen Klopp amewazungumzia wapinzani wake klabu ya RB Salzburg akisema anawajua vizuri na amewafuatilia kwa kipindi kirefu, hivyo anategemea timu hiyo itashangaza watu kwenye michuano ya UEFA ya mwaka huu. Kiungo Bernardo Silva wa Manchester City ameshtakiwa na chama cha soka cha Uingereza FA baada ya Mreno huyo kuweka tweet yenye utata ya picha ya mchezaji mwenzake wa timu hiyo Benjamin Mendy mnamo tarehe 22 mwezi Septemba mwaka huu. Silva alituma picha ya Mendy ambayo watu wengi walitafsiri kuwa ni ya kibaguzi na FA kuanza kufuatilia taarifa hizo hadi hii leo walipotoa majibu. FA kupitia tovuti yao walisema Bernardo Silva ameshtakiwa kwa kosa la kukiuka sheria ya FA E3 kuhusiana na machapisho ya kwenye mtandao ya kijamii. Hata hivyo, Silva amepewa muda wa kujibu tuhuma hizo hadi ifikapo tarehe 10 Oktoba mwaka huu, ambapo kama atakubaliwa atalipa faini pamoja na kifungo atakachopangiwa, na endapo akipinga tuhuma hizo na rufaa kukataliwa atakumbana na adhabu kubwa zaidi. Na kunako mchezo wa cricket, Alyssa Healy ameweza kuweka rekodi ya dunia katika mchezo wa cricket kwenye michuano ya wanawake ya T20 inayoendelea huko nchini Sydney, huku akiipita rekodi iliyowekwa na Meg Lanning ya alama 133 baada ya kuibuka na alama nyingi zaidi. Healy aliweza kuokoa mara 148 huku akikosa mara 61 na kuiwezesha timu ya Australia kuibuka na ushindi dhidi ya Sri Lanka. Healy anakuwa ni mchezaji wa nne kufunga alama nyingi kwa mchezaji binafsi kwenye michuano hiyo ya T20, akitanguliwa na Aaron Finch aliyefunga mara 172 dhidi ya Zimbabwe mwaka 2018, Hazratullah Zazai aliyefunga 162 dhidi ya Ireland mwanzoni mwa mwaka huu na alama za Aaron Finch tena akifunga Uingereza mwaka 2013. Na kufikia hapo sina la ziada katika Dira ya Michezo. Mimi ni Hassan Chema, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na kabla hatujahitimisha Dunia Duara siku hii ya leo, tuungane na mamlaka ya utabiri wa hali ya hewa kwa ajili ya utabiri kwa saa 24 zijazo.
Karibu mpenzi mtazamaji, ufuatilie utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Ungana nami mchambuzi wako kutoka mamlaka ya hali ya hewa, naitwa Happiness Mpunza. Tuanze kuangalia mifumo ya upepo ambapo kwa siku ya kesho upepo wa ziwa Nyasa unatarajiwa kufika kasi ya kilomita 40 kwa saa ukitokea kusini. Hivyo mamlaka ya hali ya hewa inapenda kutoa angalizo la vipindi vya upepo mkali unaofikia kilomita 40 kwa saa katika maeneo ya ziwa Nyasa. Lakini katika pwani ya nchi yetu upepo unatarajiwa kufika kasi ya kilomita 30 kwa saa ukitokea kusini mashariki, na hali ya bahari inatarajiwa kuwa ya mawimbi makubwa kiasi. Leo usiku ni matarajio yetu kuwa maeneo yote yanayozunguka ziwa Victoria pamoja na mkoa wa Kigoma yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi itakayoambatana na ngurumo za radi katika maeneo machache. Lakini maeneo ya mkoa wa Kilimanjaro pamoja na Arusha, Tanga pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na mvua nyepesi katika maeneo machache. Hapo kesho ni matarajio yetu kuwa maeneo yote yanayozunguka ziwa Victoria pamoja na mkoa wa Kigoma yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua. Ili hali maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki, mkoa wa Tanga, pwani Dar es Salaam pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo ya kusini mwa pwani yetu pamoja na mkoa wa Morogoro yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na yenye mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua.
Maeneo mengine yaliyosalia kama yanavyoonekana katika ramani yetu hii ya mifumo yanatarajiwa kuwa makavu na yenye vipindi virefu vya jua. Mpenzi mtazamaji, kufikia hapo tumefika mwisho wa utabiri wetu usiku huu. Nikutakie usiku mwema.
Mtazamaji, mpaka kufikia hapo saa yangu inanionyesha muda wa Dunia Duara umefikia tamati, nami nikuage na nikushukuru kwa kuwa nami kuanzia hapo awali mpaka sasa. Tukutane wakati mwingine. Mimi ni Imani Henrik, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Siku zote tunakwambia elimu kwanza.